Hazitawasaidia. Kitu mtu akipenda ni yeye, mtu akiacha ni yeye, akiendelea ni yeye. Si kama wewe unamforce au si kama wewe ndo unamlazimisha, si kama wewe unamlipia kodi, hapana. Ila wakati na mimba niliharibika sana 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 sana. Kwa hiyo sasa hivi nimekaa sawa. Wadigo mna shida nye. Pablo Wadigo mna jamani, mimi sio Mdigo, sinaga uasili asili hivyo sana, ila naipenda hiyo kabila. Ukiniita mimi naitika, siwezi kukataa. Sabuni inauzwa 5,000. Mi hapa nauza pia 5,000. Sijui maduka mengine, lakini mimi hapa naiuza shilingi 5,000 na zimebaki. Scrub ni shilingi 10,000. Kwa hiyo sifati ati sifati_imani. Mbona mimi hunijibu? Umeniuliza swali gani? Sabuni inauzwaje? Ni shilingi 5,000. Achana nao wapuuzi. Sabra mami. Okay. Nakupenda, nakupenda Sabra. Nikija Tanzania nitakutafuta inshallah. Biidhnillahi karim. Mami, tuambie dawa za kienyeji za kushika mimba. Mi jamani, mganga wa kienyeji sasa hivi. Kuna kipindi kirefu nilikuwa nimeingiaga kwa Rema Oi. Alikuwaga na posti dawa nyingi kwamba ukitaka mimba kuna dawa alikuwaga anawasaidia saidia wanawake, na mimi pia nilikuwepo muhanga huko, nilikuwaga na sikauki kwenye peji za uzazi. Pia na nyinyi tafuteni, inawezekana mimi haikunisaidia lakini wewe ikakusaidia. Inawezekana mimi ilinisaidia kwa upande kidogo kwa ajili ya kusogeza labda kizazi na nini. Kuna moja inaitwa mpatakuva, kuna nyingine inaitwa mzalia nyuma. Mzalia nyuma ni yale majani fulani yanakuwaga nyuma ya nini, nyuma ya nyumba, yanaotaga mengi yale pia mazuri. Lakini pia kuna mengine yanaitwa mgaragara paka, sijui mgaragara na paka, mzalia nyuma, mgaragara na paka, kwamba paka hayo majani akiyaona huwaga anapenda sana kuyagaragaria. Nitayaposti na nyinyi myaone. Alafu pia kuna mkunde pori. Yaani hizi zote hizi ambazo nazozitaja ni dawa. Kwa hiyo hizo ni nzuri, haupati hedhi, haupati na nini na nini, zinaweza zikakusaidia. Pia unaweza ukapata mimba. Nini ambacho nataka kusema, tafuta na wewe hizo kwanza, tumia. Ukishindwa huko, nitakuja soon nitaambia nini ambacho kimenisaidia. Mimi sijasaidiwa Instagram. Hakuna mtu hata mmoja wa Instagram ambaye alinipa dawa akanambia kwamba hii hapa itakusaidia sijui kitu gani. Wasiwadanganye, sijatumia dawa zozote za Instagram. Tuelewane hapo. We hupendi amani. Glo nani? Sabra, una roho nzuri mdogo wangu. Thanks so much. Nakupenda ila meno yako yamekaa. Mwenzangu amepandiana. Mimi nilikuwa napenda sana kunyonya mavidole. Alafu naogopa zile chuma. Nilizaa kwa kawaida, niliingia leba nikazaa kwa njia ya kawaida. Sijatiwa kisu, sina operation. Nimezaa kwa kawaida tu. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nakupenda mpaka naumwa. Nakupenda pia mpaka nazimia na garagara kabisa. Nakupenda sana mami, on the way from India. Nakupenda pia. Mke mwenzio sijui. Mama B nakupenda wallahi, nafuata nyendo zako. Fata. Ukiwa na subra kila kitu kinaenda kama ambavyo kimepangwa. Sabra nakupenda, straight from Kenya. Thanks so much. Hii nahisi ni namba ya Kenya. Code namba ya Kenya. Mimi hedhi inanisumbua. Kama hedhi inakusumbua, mara nyingi hiyo inakuwaga ni hormone balance. Hormone balance inayotokana na chakula. Unaweza ukala vizuri, kuna vyakula ukawa unafuata, hormone balance ikakaa sawa, lakini pia kuna dawa unatakiwa umeze, hedhi yako itakaa sawa. Hiyo pia inachangia kwa kiasi kikubwa sana kutokupata mimba kwa haraka. Unaweza ukashika, lakini hiyo ndo ambayo pia inakuwaga inachelewesha. Waoneni madaktari. Pole mami love, hilo dira langu. Kipi kipi kiupi mai? Mami love, hilo dira langu. Pikipiki yupi mai? Nimempa pikipiki. Mwenye tatizo la mimba kuharibika. Ngojeni niwape historia fupi tu. Historia ambayo itawasaidia. Ngoja nikae hapa kwenye brand yangu kwa sababu najua wambea wanarekodi alafu baadaye watakuja wataipost.
Kwanza vipochi vipo dukani, bila kusahau. Kipochi kama cha kwangu kipo dukani jamani, hivi vipochi ni moto, moto wa kuotea mbali. Kuna hii, kuna white, kuna maroon. Pata chance, lazima utangaze biashara hapo hapo. Sogea wewe, muite na mwenzako. Kwanza mi sijasaidiwa Instagram, narudia tena kwa mara ya pili na mara ya tatu na ya nne na ya tano, mi sijasaidiwa Instagram. La kwanza. Swala la pili, jamani, mimi pia changamoto ya kutoka mimba zilinikuta nyingi sana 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 sana. Nilipata miscarriage nyingi, niliharibu mimba nyingi, lakini pia hata hii ambayo nimeibeba ilikuwa ni nusu kwa nusu itoke, yaani nilibakisha asilimia katika 100 tutoe kama 5% mimba itoke, ila namshukuru Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu madaktari ambao walikuwa wananishughulikia, lakini alimpa nguvu mamangu ya kuweza kunipa moyo na babangu, lakini alimpa nguvu pia na moyo mume wangu wa kuweza kunishauri. Sitakaa kumsahau pia rafiki yangu mpenzi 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 Trina. Jamani, Trina, Rexy na nyuma yao ya hao walinifanya nilikuwa ni mtu ambaye na amani sana, kwa sababu kwenye kutoka mimba kuna mambo matatu: stress, kizazi, lakini pia yani ni Mungu tu pia naweza nikasema. Kwa hiyo nilinusurika chupu chupu, kwa sababu ni wakati na mimba nilikuwa na bleed kila siku inayoenda kwa Mungu. Nikitoka hapa mpaka hapa mi na bleed, nikikaa chini kwa nguvu mi na bleed, nikipanda pikipiki nikienda sijui wapi mi na bleed, nikitoka hapa mpaka barabarani mi na bleed. Kwa hiyo ilikuwa imenisumbua sana, ni almost 5 months mi nahangaika hivyo kuanzia mwezi wa kwanza wa mimba, japokuwa mwezi wa kwanza wa mimba sikuwa nimejua kama mi na mimba. Kwa hiyo mpaka miezi miwili mi ndo nimekuja kugundua. Kwa hiyo mwezi wa kwanza na wa pili nilipoteza hedhi. Kitu gani ambacho nilichokuwa kinanifanya nikaja kugundua kama na mimba? Nilikuwa napata period ya leo kidogo, kesho kidogo, leo kidogo, kesho kidogo. Ni kawaida, muda mwingine naonaga labda ndo safari hii imeamua kutoka hivyo, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mbona mi najisikia hivi. Mwezi wa kwanza nikastahamili, mwezi wa pili pia nikataka kustahamili, lakini nikasema hapana. Mwezi wa pili ikabidi niende hospitali. Naenda hospitali naambiwa, dada, una mimba. Like what? Mimi na mimba? Niko live kidogo afu ndakuja. Nikaambia mi na mimba, na nikaambia dokta, umekosea majibu. Akanambia kweli Sabra, wewe una mimba, tena una mimba ya miezi 2. Sasa damu inatoka wapi? Swali ambalo namuuliza dokta, damu inatoka wapi? Dokta ananiambia unaweza ukawa na mimba lakini ukawa una bleed. Nikamwambia hapana, mi nimepata siku zangu mwezi uliopita na mwezi huu pia nimepata siku zangu, how come mi unaniambia mi na mimba? Dokta ananiambia una mimba, sikuamini. Nikaambia sawa, kwa sababu nishazoea. Muda mwingine naweza nikaenda hospitali nikaambiwa na mimba, mwezi ujao mi na bleed kama kawaida, sina mimba wala nini, kule naonekana na mimba. Nikaambia basi sawa. Nikarudi nyumbani, nikamfuata baba, nikamwambia baba, mi na mimba. Babangu tukakaa chini tukaongeongea, lakini nikamwambia baba, mi kama nimeambiwa hospitali na mimba, ila sina uhakika, na mbona mi naumwa sana. Babangu anajuana na madaktari wakubwa wakubwa wengi. Akanambia hebu ngoja kwanza. Tukampigia daktari mmoja hivi mkubwa, yupo Muhimbili, akamuelezea, akamwambia hivyo vitu hivyo vinaweza vikatokea. Akamuuliza maswali mawili tu, ana stress mwanao? Akaambia kiubinadamu stress ni lazima, ana stress, lakini ukiachana na stress pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua. Akanambia basi sawa, tuonane hospitali. Mi nikatoka nikaenda hospitali. Eh bwana, nilipewa treatment moja balaa. Mimi sijajifungulia Hindu Mandal, Aga Khan wala sehemu yote. Mimi nimezaa Muhimbili. Nimeenda Muhimbili, nilikuwa chini ya uangalizi wa madaktari miezi yote ya mimba. Yaani tangu nilipojigundua kwamba nao mimi ni mjamzito, nilikuwa chini ya uongozi wa madaktari mpaka nimekuja mimba ikafika kubwa. Ilipofika kubwa, nilivyoenda kupimwa nikakuta tena na tatizo jingine, ikabidi tena madaktari waongeze juhudi, tukakaa. Yani nilikuwa mtu ambaye niwashukuru tena watu ambao walikuwa karibu na mimi muda wote wa maisha yangu ya mimba.
Maana nilikuwa mimi ni na mimba lakini ni kilio muda wote, yaani kila nikienda hospitali, ikifika siku ya clinic nikienda hospitali nawaza leo nitarudi na kitu gani kipya, dokta ataniambia na tatizo gani tena.